Ni lazima utadhihakiwa, ni lazima utatupiwa maneno, ni lazima utaambiwa, ni lazima utakwazika. Utakwazwa hata na ndugu na hata pia na shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni msalaba ambao unastahili kuubeba. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna aina mingi ya msalaba, sitataja yote, lakini siku ya leo nilitaka tuone msalaba tofauti, kwa sababu ule msalaba wa uchungu, ule msalaba wa kupigwa, ule msalaba wa kuteswa, ule msalaba wa kudungwa na mshale, nani alishaubeba? Nani ameshaubeba? Wakikuachia hiyo msalaba, wewe utabeba kweli? Utakubali? Ni mzito, hautaweza. Kwa hivyo huo msalaba wa mateso, huo msalaba wa kupigwa, huo msalaba wa kudhihakiwa, ule msalaba wa yule ambao mnafanya naye kazi, ni lazima ujikane. Kuna maswali ambayo alikuwa ameuliza, na hili swali nataka sasa likutoe, wachana na maneno ya uchungu na kila kitu. Hapa Petro mwenyewe alikiri Yesu, na huo ndio msalaba ambao Yesu alitaka. Hebu tusome, tuseme. Ikawa kuanzia mstari alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwepo pamoja naye, akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? Tuendelee. Wakamjibu wakisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine wanasema ni Eliya, na wengine kwamba wewe ni mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Tusisahau hapo, alikuwa kwenye mkutano wa faragha, akauliza wafuasi wake, hii watu mnasikia wanasema mimi ni nani? Wengine wanasema nabii Eliya. Tuendelee. Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo mwana, ndiwe Kristo mwana. Nataka mshike hilo jibu sana. Tuendelee. Akawaonya, akafanya nini? Akawakataza, msimwambie mtu neno. Ni neno gani ambalo alisema wasimwambie mtu? Ya kwamba yeye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Alisema msiwaambie watu. Nani anajua kwa sababu gani anataka wasiwaambie? Ni nani anaweza jaribu? Si nilimwambia tutaongea tu leo. Najua masaa inaenda lakini tutaongea tu. Nani anaweza sema kwa nini Yesu hakutaka watu wasiambiwe kwamba, wasijue kwamba yeye ni mwana wa Mungu?
Wakati wake haukuwa umefika.
Nani atajaribu? Shika microphone, patie. Kwa nini Yesu alisema hivyo?
Nadhani wakati wake haukuwa umefika.
Anasema wakati wake haukuwa umefika. Nani mwingine anaweza jaribu tena? Tunafundishana, hii Biblia ni kufundishana. Kuna mkono pale mwisho katikati. Kwa nini Yesu hakutaka? Akawakataza, akawaonya, msiambie hao watu ati mimi ni mwana wa Mungu.
Alitaka wamjue na matendo yake.
Alitaka wamjue na matendo yake. Nani mwingine anaweza jaribu? Hakuna swali ambalo ni bovu. Maswali, majibu yote, I mean, hakuna jibu ambalo ni bovu. Majibu yote. Kuna mkono mwingine hapa pale nyuma, alafu utakuja hapa mbele. Kwa nini Yesu aliwaonya?
Sababu siku yake ilikuwa bado.
Siku yake ilikuwa bado, si ndio? Kuna mkono hapa.
Hata angewaambia kweli mwana wa Mungu, hawangeamini.
Kama wangewaambia yeye ni mwana wa Mungu, hawangefanya nini? Hawangeamini. Nani mwingine wa mwisho?
Yesu alitaka neno la Mungu litimie, yeye kusulubishwa msalabani, na wangejua yeye ni mwana wa Mungu, labda wangemsulubisha.
Pigieni makofi.
Asante ndugu Timothy, majibu yenu yote yako sawa.